Ni juma lingine tena, mtazamaji wa Azam TV, tunakutana hapa kupitia yale yaliyojiri kwenye viwanja. Ni mambo tofauti tofauti, lakini hapa kubwa kabisa ni mabao bora kwa wiki kunako ligi ya nyumbani VPL na yale 10 bora ndani ya Bundesliga. Hatusahau save 5 bora katika VPL. Pia mkali wa wiki hii tutamtambua, huku lenzi ya kamera yetu zitatupa pia kilichojiri. Wiki hii kuna nyavuni ndani ya VPL, mabao bora 10 ni haya yafuatayo. Namba 10, Meddie Kagere, Simba dhidi ya Gwambina FC.
Akielekeza nipe hapa, ishara zimefika katika nafasi. MK14 Bull Striker Kagere baba lao, Simba baba lao, anatanua kifua kwamba mimi ni mwamba, mwamba Mnyarwanda. Kwa Luis Jose Miquissone, ninahitaji hapa mali, leta mali hapa. Mrimbwende huyo, mashallah, anafurahia kile ambacho amekifanya Bull Striker. Tazama ile MK14, kichwa kama rocket, amekwenda kuzungusha tu kwamba mimi ni super Bull Striker, kichwa cha kimauaji, goalkeeper ameda.
Namba 9, Prince Dube, Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC.
Naldo tena na cross nyingine. Habari za jioni Rukwa. Prince Dube Mpumelelo ni yule yule, si muumini bali ni yule kinara wa magoli kwenye kikosi cha Azam FC. Jioni imekuwa jioni murua, jioni imekuwa jioni ya chai tangawizi. Bao la tatu la msimu, eneo lenye baridi kali. Viongozi wa Azam FC, hapana shaka gagaziko limetoka sasa. Prince Dube Mpumelelo, the Prince of Bulawayo. Idi Naldo mwe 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 Naldo mwe, cross majanga ambayo ameichonga kwa Prince Dube inadhihirisha kwa nini.
Namba 8, Lamine Moro, Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga.
Carlos Carlinhos, ikiwa ni kona ya nne hii kwa wananchi dhidi ya kona tatu ambayo amekwisha piga Mtibwa. Weka kona moja ndani huko, HB Handsome Boy wa Kireno anakuja kuwaonyesha Morogoro kwamba miwa inavunwa vipi, na wanakwenda kuserebuka katika ardhi ya Morogoro. Mpira wa Carlos Carlinhos ukaenda kutendewa haki na nahodha Lamine Moro. Ni kwa mara nyingine tena Carlinhos anapiga kona ambayo Lamine Moro anafunga. Wamebana sana Mtibwa, lakini Lamine Moro anawaambia kwamba mvua ya wananchi haidhibitiwi na mwamvuli wa kitambaa.
Namba 7, Marcel Kaheza Bonaventure, Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji FC.
George Mpole, pasi ya upendo, weka Kaiza, goli la tatu. Jahazi la timu ya Dodoma linazidi kuzama, jahazi la Dodoma linazidi kuzama. Ni pasi ya upendo kwa Marcel Kaiser Bonaventure, kwa mara nyingine tena anarejesha furaha. Na George Mpole alianzisha mashambulizi ambapo Marcel Kaiser akimtazama goalkeeper Alon Kalambo na kuujaza mpira ndani ya nyavu.
Mashujaa wawili leo, Tariq Sefu Kiakala na Marcel Kaiser Bonaventure wakiwa na ushirikiano mzuri kabisa, ni dhahiri kabisa unaendelea.
Namba 6, Blaise Bigirimana, Mbeya City dhidi ya Namungo FC.
Kutengeneza ufike pale ndani, Ziga Masabu Steve alikopiga Mana Blaze, bao la kwanza kwa Namungo Football Club. Huu ni mwiba ambao hauchoki kuwagonga na kuwauma. Mbeya City bado anadhihirisha ufalme wake kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kikosi cha Namungo Football Club ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wameendelea kuwa kwenye wakati mzuri, top 4 msimu uliopita, fantastic.
Kama kawaida yake, mabeki wa timu ya Mbeya City wao dhahiri walidhani kwamba yule mchezaji amekwisha otea. Tofauti kabisa na hata katika michezo iliyopita, wa mabeki kujisahau kwao ndio kunafanya wakose.
Namba 5, Cosmas Fredi, Mwadui FC dhidi ya Ihefu FC.
Lango la Ihefu.
Nini kwenye kamba, Mwadui wanajitangulia goli la kuongoza hapa. Fred Felix anatanguliza Mwadui hapa katika dimba la Mwadui Complex. Mpira ulikuwa kama masiara masiara hivi, kama masiara masiara hivi, wakati Rashid Saif akijaribu kuelezea.
Namba 4, Marcel Kaheza Bonaventure tena, Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Marcel Kaiser Bonaventure weka ndani, gol! Mapema zaidi Polisi Tanzania wanaandika bao la kwanza, na nilisema Marcel Kaiser Bonaventure mmoja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu. Mpira ambao ulipigwa ulionekana kana kwamba hauna madhara katika, ukawachanganya wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji na mlinda mlango Alon Kalambo akiwa hana la kufanya. Umekwenda moja kwa moja ndani ya nyavu za timu ya Dodoma Jiji FC. Polisi Tanzania wakiwa nyumbani wanatangulia
Namba 3, Wallace Kiango, Mwadui FC dhidi ya Ihefu.
Haya, Pombe hapa ingiza Majalo ndani huko, lakini Fred Felix ameingiza Majalo ndani huko, hatari, weka! Anampigia simu mjomba wake vile, umesikia maneno huko. Wallace Kiango,
Wamerudia tena makosa yale yale, eneo lile lile, mtu yule yule. La haula Ihefu.
Wallace Kiango.
Namba 2, Serge Pascal Wawa, Simba dhidi ya Gwambina FC.
Anaingia Hamadi Nasser, weka mkojo, maridadi kweli kweli. Huu ni sultani wa Ivory Coast, anakata mayenu, anaambia Amagulu, mguu wa Almas wa Sultan. Na huyu sio Sultan Suleiman Khan, huyu ni Sultan Serge Pascal wao Sultan, akitandika mkwaju wa chini chini, mkwaju wa moto, shuti kama rocket, alikandika golikipa Medaifu manusura aachie roho pale pale. Sultan Serge.
Na namba 1 ni Tariq Seif Kiakala, Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji FC.
na kutoka sare mchezo mmoja. Weka bao la pili, wanasema mgaagaa na upwa huwa hali wali mkavu. Baada ya kosa kosa kadhaa, Tariq Sefu Kiakala anawaleta kati kwa mara nyingine mashabiki wa timu ya Polisi. Bao maridadi kabisa, bao la pili, Tariq Sefu Dhaifu wa mlinda mlango Alon Kalambo amekaa vipi na akapima vipimo vile vya hesabu na mlinda mlango akuweza kuona. Ulikuwa ni mpira ambao Hassan Maulidi alifanya kama kunyunyiza tu, akaluka mali, yule ni Marcel Kaiser akautuliza kifuani mpira ule, akatia shuti linakwenda anakotagia kanga. Polisi Tanzania 2, Dodoma Jiji FC hawajapata kitu. Moja kati ya bao maridadi kabisa, bao ambalo pengine likawa linarejesha heshima.
Na save 5 bora kwa wiki hii ni namba 5 Abubakar Abbas, Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania.
Goalkeeper ana kazi kubwa ya kufanya hii leo.
Namba 4 Musa Mbisa, Mwadui FC dhidi ya ihefu FC.
Joseph Kinyozi kwenye box, Joseph Kinyozi hatari kule katika lango. Pale kwenda nje. Nini? Kona. Kazi ile jaribu ile.
Na huo ndio ubora wa Musa Mbise. Kazi nzuri kabisa imefanywa katika build up bora sana ambayo amefanya Ihefu.
Namba 3 Aishi Manula, Simba dhidi ya Gwambina FC. Namba 2 Mohamed Makaka, Simba dhidi ya Gwambina FC.
Acha tuone hii, anaachia Luis Jose Miquissone, anasave goalkeeper vizuri sana. Mkono wa kichawi wa Mohamed Makaka alikung'uta shuti lile.
Na namba 1 ni David Mapigano Kisu, Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC. Na kunako Bundesliga mabao bora 10 baada ya mzunguko wa pili ni haya yafuatayo. Namba 10 Andrej Kramaric, Hoffenheim dhidi ya Bayern Munich.
Flag ya timu Hoffenheim. Haya, watafanya nini? Nafasi nyingine tena, wanaweka kambani bao, anakwenda kufunga bao Kramaric Andre, bao la tatu kwa Hoffenheim. Wanarudi tena Hoffenheim. Bayern Munich alikwenda kucheza kichwa, mpira ukawa unaenda kwenye lango, akauweka tu Nicolas Bebou. Bebou akaiweka akaimimina ndani ile, kaenda kufunga tu kirahisi Andre.
Namba 9 Mark Uth, Schalke 04 dhidi ya Werder Bremen.
Paciência anapigwa shuti ambalo kwenda kambani, bao la kwanza. Wanakwenda kupata bao la kwanza Schalke 04. Dakika ya mwisho kabisa wanakwenda kupata bao. Ilikuwa shambulizi la mzaha mzaha tu kwenye lango la Werder Bremen. Goncalo Paciência, shuti iliyopigwa moja kwa moja ya Sebastian Rode inakwenda kambani na kuiandikia Schalke 04 bao la kwanza.
Namba 8 Daniel Caligiuri, Augsburg dhidi ya Borussia Dortmund.
Shapeleza imefika nafasi nyingine kwa Augsburg. Nafasi nyingine kambani, bao la pili. Bao la pili anakwenda kuweka kambani Daniel Wanafanya makosa walinzi wa Borussia Dortmund. Bundesliga, tazama alikwenda kuwekewa mpira ule pale maridadi, ulipita katikati ya walinzi. Daniel akawa anakwenda kupambana na Thomas Meunier. Mweka tu mlinda mlango Rahman Buki amekaa wapi? Kwenda kuweka kambani taratibu mpira uliokuwa andika bao la pili kwa Augsburg. Jituma kweli kweli Daniel.
Namba 7, Mateo Klimowicz, Mainz 05 dhidi ya VfB Stuttgart. Namba 6, Joan Edmundson, Arminia Bielefeld dhidi ya FC Cologne. Namba 5, Sebastian Rode, Hertha Berlin dhidi ya Frankfurt. Namba 4, Munas Dabur, Hoffenheim dhidi ya Bayern Munich.
Grammatic Andre. Hey, nafasi nyingine tena Hoffenheim anakwenda kunyanyua mpira, anakwenda kambani, bao la pili. Anakwenda kuweka bao la pili. Munas Dabur. Mabao mawili kwa Hoffenheim. Walianza kama mzaha mzaha tu toka kwa mlinda mlango Baumann. Mpira mrefu ukapigwa ukaenda kuchezwa, alikuwa Jerome Boateng na Benjamin Pavard, akatulia sana kwenda kumfunga mlinda mlango Manuel Neuer. Munas Dabur aliunyanyua tu mpira ukapita ule kambani. Alikuwa anakimbizwa na David Alaba, hakuwa hana la kufanya tena. Manuel Neuer alinyanyuliwa ule mpira basi ukaenda tu kwenye kamba, anakwenda kusujudu.
Namba 3, Karim Deremibi, Bayer Leverkusen dhidi ya RB Leipzig. Namba 2, Joshua Kimmich, Hoffenheim dhidi ya Bayern Munich.
Mshapigwa katika lango la Hoffenheim. Davis Mola bado anao Ban kambani. Bao la kwanza anakwenda kuweka kambani Ban. Ban, tazama Pavard kwa Leroy Sane akaenda kupigwa mtu chenga akakaa chini. Hiyo hapo Salala kuamka tena, Sane akaendelea na safari akaiweka ile. Serge Gnabry Kamwekea Davis. Mola akaitenga kwa Joshua Kimmich kwenda kuandika bao la kwanza kwa Bayern, kwenda far post mpira ule.
Na namba 1 ni Emil Forsberg, Bayer Leverkusen dhidi ya RB Leipzig. Na mkali wetu wa wiki hii ni nyota wa kimataifa wa Croatia anayekipiga Bundesliga na vijana Hoffenheim, Andrej Kramaric, akiwa na miaka 29, anadhihirisha yeye ni lulu kunako Bundesliga kwa umahiri wake wa kupasia kambani.
Haya, atafanya nini? Nafasi nyingine tena, wanaweka kambani bao, anakwenda kufunga bao Kramaric Andre. Mpira ukawa unaenda kwenye lango, akauweka tu Nicolas Bebou. Bebou akaiweka akaimimina ndani ile.
Kramaric ambaye ndiye kinara wa mabao hadi hivi sasa katika Bundesliga baada ya kufunga mabao 5 katika mechi 2. Uimara wake umewezesha Hoffenheim kuwa kileleni mwa msimamo hadi hivi sasa na alama zao 6, wakiwa na faida kubwa ya mabao ya kufunga baada ya michezo miwili wakiwa na mabao 7 kufunga, tofauti na Augsburg wenye alama sawa na wao ila wakiwa wamefunga mabao 5 pekee. Mchezo wa kwanza dhidi ya FC Cologne alifungwa vyema pazia la Bundesliga kwa kufunga hat-trick kabla ya kuonyesha kuwa hajabahatisha kwa kuiongoza Hoffenheim kushusha kipigo cha haja kwa mabingwa wa Ulaya na mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich cha mabao 4-1 pale PreZero Arena, Kramaric akitupia mabao 2. Kocha wa Hoffenheim Sebastian Hoeneß anajivunia kiwango bora cha nyota wake huyo na matarajio yake msimu huu kwa Kramaric ni makubwa. Kwenye kamera yetu wiki hii tumekutana na haya. Kazi inaanza, kwani Morrison, pasi hizi nazo zimeruhusiwa. Amkeni, amkeni wadau, niasaidieni. Hii tuiteje? We Jobu, wewe uwe na huruma, siku nyingine utatengua watu nyonga.
Pole Mwakinyuke, pole Nkamu, pole pole, isi silipwe to, lakini ni mechi za mwanzo tu, bado nyingi zipo. Pole Nkamu, pole pole, po mieka pololi hui mieka pole.
Na hii ndio tamati ya Nyavuni juma hili. Tukutane tena juma lijalo.